Wamekuja rais anatembelea yeye mwenyewe rais, mchele hapa Chake Chake kama mwakumbuka. Amepita duka baada ya duka akauliza, jamani bei ikoje? Ah, bei nzuri na nini. Siku ya pili unapita wewe unasikia mtu anaanza kulaumu. Naambia nyinyi, huu unafiki wetu utatuponza. Huu ni unafiki, tuseme ukweli. Sasa tunaweza sema hapa tukaele, na ndio maana nikawaambia rais hapo, pita upate uhakika wa vikundi vyetu wanachokidai kina ukweli gani. Rais anahitaji ukweli.
Kwa upande wake, Rais wa Baraza la Vijana kisiwani Pemba, Khalfan Suleiman Khalfan, amewataka wajasiriamali hao kushirikiana na taasisi za serikali na binafsi ili kuondokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Kuondosha zile changamoto ambazo tunahitaji ziondoke, lakini mkikaa pembeni mkatuachia sisi pekee hatuwezi kufikia lengo hilo. Kwa tunaomba sana muweze kushirikiana na taasisi pamoja na serikali ili tufikie malengo.
Naye mkaguzi wa chakula kutoka Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar, Saidi Salum Othman, amesema endapo wajasiriamali watadharau kuzihakiki bidhaa zao, wanaweza kusababisha madhara mbalimbali ya kiafya ikiwemo kuharibika kwa figo, ini pamoja na maradhi ya kensa.
Athari za muda mrefu kama vile kuharibika kwa figo, ini ambayo na kensa.
Ni sehemu ya taarifa zetu tulizokuandalia. Punde tarudi kwa ajili ya kuendelea na utaratibu. Masheha na kamati za shehia wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria za haki za binadamu na utawala bora ili kupunguza malalamiko.
Akizungumza katika mafunzo ya siku moja ya haki za binadamu na utawala bora huko Bwefum, kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu Khatibu Mwinchande amesema hatua hiyo itasaidia kuleta ufanisi katika kazi. Amesema wapo baadhi ya viongozi wamekuwa wakikiuka sheria katika uongozi wao na kusababisha kuwepo kwa migogoro kati yao na wananchi wanaoongoza.
Lengo hasa la kuandaa na kuwasilisha kwenu ni kuwawezesha kuitambua, kuelewa, kuijua na kuishi misingi ya utawala bora na pia haki za binadamu, na kutumia mafunzo haya katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku ili kuleta ufanisi na tija katika nchi yetu.
Wakitoa mada katika mafunzo hayo, Wilfred Msangati, afisa uchunguzi Tume ya Haki za Binadamu, na Safia Mohamed kutoka Utawala Bora wamewataka masheha kushirikiana na wananchi katika shughuli za maendeleo ili kujua maendeleo yaliyofanyika katika shehia zao.
Ni vizuri sasa na sisi tukatekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia hizo sheria. Usije ukafanya jambo kwa hila. Sawa? Kwa sababu unapofanya hivyo basi kwa namna moja au nyingine unaweza kuvunja au kukiuka haki za binadamu.
Licha ya changamoto ambazo mnakabiliana nazo, lakini isiwe ni sababu ya kukiuka haki za binadamu, kwa sababu anaweza akakufuata mwananchi ana shida, na shida ile unapaswa kuitatua bila ya kuvunja ile haki yake ya msingi ya binadamu.
Nao washiriki wamesema mafunzo yana mchango mkubwa, kwani yatawasaidia kudumisha haki za binadamu na utawala bora, hususan katika utawala wa sheria.
Tume ina msaada gani hapa kwenye vyeti vya kuzaliwa wakati vyeti vya kuzaliwa vina usumbufu kupatikana?
Jeshi la Polisi lina mamlaka ya kusimamia haki zote za binadamu na wajibu wake, lakini tume pia kwa nilivyofahamia pia ina haki ya kusimamia na kuchunguza. Sasa kuna utofauti gani baina ya jeshi la polisi na hii tume ya haki za binadamu?
Na hebu tukamilishe kwa upande wa taarifa zetu. Wanafunzi wa skuli ya sekondari Abeid Amani Karume wametakiwa kushirikiana ili kuleta maendeleo pamoja na kutatua matatizo yanayojitokeza.
Akizungumza na wanafunzi mara baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali ya wanafunzi, mwalimu mkuu skuli ya sekondari ya Abeid Amani Karume, Halima Mohamed Amir, amesema mashirikiano ndiyo njia pekee ambayo itasaidia kuwafikishia malengo yao. Amesema kuwa wanafunzi wana jukumu la kusoma kwa bidii na kwa viongozi kuhakikisha wanawasimamia wanafunzi wenzao kufuata maadili wakati wote wakiwa skuli na katika jamii.
Tuliona ipo sababu na yani ipo kila sababu ya wanafunzi wenyewe kumchagua rais.
Na tunafanya hivi kwa sababu ya kutimiza lile takwa la kidemokrasia, na tumejitahidi kufanya uchaguzi ufanane kabisa na uchaguzi halisi, kwa sababu katika mada ambazo wanafunzi wanasoma darasani kuna mada inaitwa election.
Nao viongozi waliochaguliwa wamewashukuru wanafunzi wenzao kwa kuwaamini na kuwachagua.
Tutainua ufaulu katika skuli yetu. Tutainua vipi? Tutatumia nyanja mbalimbali za kitaaluma ili kuweza kufanikisha jambo hilo.
Na tumekamilisha kwa upande wa awamu ya kwanza, bado tuna mengi. Hebu tuangalie kile tulichoandaliwa studio. Naam, karibu sana, na hivi sasa Montar Ngoma yupo tayari kwa ajili ya kutujuza kile ambacho ametuandalia.
Suala la mwisho ni kuhakikisha kuwa kama huna uzoefu wa kufunga, wa kuunganisha, ikiwa ni kwa kutumia ile pipe pamoja na jiko ambavyo vinakuwa vimetenganishwa baina ya jiko na mtungi, au kwa kutumia lile jiko la kawaida kunakuwa kuna regulator pale. Kama huna uzoefu wa kufunga, basi muombe yule anayekuuzia gesi akufungie kabisa, ama aje akufungie nyumbani kwako. Kwa siku hizi kuna huduma mpaka ya kuletewa nyumbani. Kwa hiyo kama huna uzoefu, ni busara kumuomba yule anayekuuzia akakufungia ili kuhakikisha kuwa anafunga vizuri na hakutokei hitilafu yoyote katika mtungi wako.
Kwa mujibu wa kifungu namba 23 ya kanuni ya Liquefied Petroleum Gas ya gesi ya kupikia mwaka 2017 inatueleza mambo ya kuzingatia wakati wa usafirishaji na wakati wa kuhifadhi yale mitungi ya gesi tunaifahamu sisi kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Ule mtungi wa gesi uko kwenye mfumo wa kimiminika kama tunavyoufahamu, na tukisema mfumo wa kimiminika tunamaanisha mfumo wa liquid kama maji ndio ilikuwa ndani ya ile mitungi. Sasa ule mtungi wakati wa kusafirisha, kama mtu kashaenda dukani kashanunua mtungi wake, au kwa kampuni inayosafirisha mtungi kupeleka kutoka sehemu ya ujazaji wa mitungi ya gesi kupeleka kwenye maduka kwa ajili ya uuzaji, ni lazima ule usafirishaji wa mtungi usafirishwe ukiwa umesimamishwa wima, tukimaanisha kwamba ule mtungi lazima usimame na usilazwe. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu ya usalama zaidi, na kama mamlaka tunadhibiti hii sekta kwa kuangalia misingi ya usalama ili tuhakikishe kwamba biashara inaendeshwa ipasavyo. Na kwa nini isimamishwe wima? Kwa sababu ile gesi tunasema ni pressure. Sasa kama ukiilaza, inamaanisha ile pressure itakuwa inagonga kwenye vali, na ikigonga kwenye vali inaweza kusababisha hatari, kwa sababu vali ikitoka pressure itatoka na ule mtungi unaweza kukutana na chanzo cha moto na kusababisha mlipuko. Kwa hiyo ni lazima mtungi usafirishwe umesimamishwa wima. Labda nitoe mfano wa chupa ya maji. Chupa ya maji ikilazwa, unaona yale maji kama yanaweza, kama kuna pressure au kama labda uko kwenye gari na chupa ya maji inasogea kulia na kushoto, tunaona kwamba yale maji yanagonga kwenye kifuniko kile, kwa hiyo inapeleka pressure mbele. Hii ni sawa sana kwenye mtungi wa gesi. Kwa hiyo ile gesi ni pressure, ikilazwa na kama uko kwenye barabara umeipakia kwenye pikipiki au kwenye gari, inamaanisha ule mwendo itasababisha kwamba ile pressure isogee kushoto na kulia na inaweza kuleta hatari. Kwa hiyo kusafirisha mtungi wa gesi ni lazima tusafirisha umesimamisha wima. Lakini tushaenda mitaani, tushaona jinsi watu wanavyokosea njia ya usafirishaji. Tushaona watu kwenye baskeli mtungi umelala, tushaona watu wanaendesha pikipiki hizi wamelaza mitungi. Hiyo yote ni hatari. Na kwa upande wa uhifadhi pia tunaweza kusema wakati unasafirisha, ushatia kwenye gari, ushasafirisha njia ya salama, Ushapeleka kwako, lazima uhifadhi sehemu iliyokuwa hewa inapita. Lazima kama ni nyumbani kwako, hakikisha hiyo sehemu madirisha yako wazi au mlango uko wazi, unahifadhi sehemu iliyokuwa hewa ipo, ili kama utatokea uvujaji wa aina yoyote, ile gesi ina sehemu ya kupita na inachanganyika na hewa na haileti madhara yoyote. Kwa upande wa kampuni zinaosafirisha mitungi kwa ajili ya kwenda kwa hawa wa wauzaji wa rejareja, lazima wawe na gari maalum za kusafirisha mitungi, na gari hizi ziwe zina sehemu za kuwekea mitungi ili isimame na iwe na nafasi isipate kugongana wakati wa mwendo. Na ndio maana tunahakikisha tunakagua hizi hifadhi na hizi sehemu za wauzaji wakubwa wakubwa wanaosambaza haya mitungi kwa wauzaji rejareja. Na kwa tunakagua mara kwa mara kuhakikisha kwamba haya magari yao wanaotumia kusafirisha mitungi ni magari iliyokuwa ina magari maalum yaliokuwa yanaweza kusafirisha mitungi kwa njia ya usalama. Na njia ya usalama kama tulivyosema ni mtungi kusimamishwa wima na kuhakikisha kwamba haigongani na mtungi mwingine ili kusababisha ile pressure kusogea.
Naam, hiyo ni makala ambayo imeandaliwa na Muntar Ngoma ikihusisha zaidi kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya gesi. Na hii ndio mada ambayo tunakwenda kuijadili kwa pamoja siku ya leo. Tupo na mgeni wetu Rahma Hassan Thabit, huyu ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati hapa Zanzibar. Karibu sana Rahma.
Asante, nashukuru.
Makala imetueleza vizuri, imeanza kutufafanulia baadhi ya mambo ya msingi sana ikiwemo mambo haya ya usahihi na usalama. Lakini mimi natamani kwanza turudi nyuma. Tunayo Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Halafu tunayo Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati hapa Zanzibar. Halafu pia tuna ZAWA. Labda watu wanaposikia vyeo kama hivi au tunasema majengo ya namna hii, pengine wanapata mkanganyiko kidogo. Labda sasa tuifahamu ZURA yenyewe, kwa sababu hiyo hiyo ZURA tunaona kuna wizara pia, hiyo hiyo ZURA pia inahusika na maji na huku pia tuna ZAWA. Hebu kwanza tupe tafsiri ya ZURA ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtazamaji. Nimefurahi umenianzia mbali, maana kama mtoto umeanza kwa mama, ukaja baba, ukaja malezi. Asante sana. Kweli tuna Wizara ya Maji, Nishati na Madini, lakini tuna Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Pembeni yake utaona kuna ZAWA, Mamlaka ya Maji, lakini vile vile kuna Shirika la Umeme pia nayo ni ndugu wa kulelewa pamoja, ZECO.
ZECO.
Sahihi. ZURA ni mamlaka ya kudhibiti huduma za maji na nishati. Tunaposema kudhibiti, maanake ni kusimamia kiufundi na kiuchumi. Tunasimamia vipi kiufundi? Kukagua miundombinu husika. Kama mtakuwa ni wafuatiliaji wazuri wa peji zetu kupitia Instagram na social media nyingine, mtaona tunakuwa tunafanya daily to daily ukaguzi ule kwa kila leo, kuangalia vyanzo vya umeme, kuangalia matransformer, kuangalia vyanzo vya maji, kuangalia masheli na mabohari ya mafuta, kuangalia sehemu ambazo zinafanywa ujazaji wa gesi. Lengo la ukaguzi huu kuhakikisha ile huduma mpaka inamfikia mwananchi ipo katika ubora na usalama wa hali ya juu. Na baada ya kufanya hizi kaguzi zetu, tunawaandikia ripoti, compliance report, tunawapelekea. Kwa mfano kama ZECO tutawaambia kama pengine transformer moja au pengine socket ya transformer hii imekuta na changamoto hii, kwa hiyo tunaomba pengine uirekebishe, au kama kwa upande wa ZAWA ndio hivyo hivyo tunaangalia.
Kwa hiyo mna wafuatiliaji wa masuala tena wataalamu.
Sahihi. Sahihi, naam.
Sawa. Pia tunasikia sasa, tukija kwenye mada yenyewe tunasikia kuna gesi na kuna gesi zile tunasema gesi asilia, wataalamu wenyewe wanaita biogas, kwa mfano gesi ambazo zinatokana na vinyesi vya wanyama na mambo kama hayo. Lakini kuna gesi hii nyingine ambayo tunaitumia zaidi na ndio gesi maarufu hivi sasa ya kupikia. Nyinyi mnadhibiti, mmesema jukumu lenu ni kudhibiti nishati. Gesi ya aina gani ambayo nyinyi mnahusika nayo zaidi?
Asante sana. Umezungumzia gesi za aina mbili hapo.
Lakini kuna na gesi ile ya wazamiaji baharini pia unakuwa wanatumia gesi.
Ile mitungi sasa
Lakini hatusahau pia kuna gesi ya ukishakula vyakula umeshiba utasikia tumboni kwangu kuna gesi.
ya maharage.
Pia ile nayo ni gesi, lakini gesi ambayo tunaidhibiti sisi ni gesi ya kupikia, kitaalamu inaitwa liquefied petroleum gas. Na gesi hii inatoka katika mafuta ghafi, crude oil, na imetengenezwa na butane na propane. Wataalamu nafikiri watakuwa wananisikia na wanafahamu hivyo. Ila tukizungumzia kama hiyo gesi asilia inakuwa imetengenezwa kwa product nyingine ya kikemikali inaitwa methane. Lakini ukija ukiangalia gesi nyingine za kuzamia na huku unajua kwamba imetengenezwa kwa product nyingine ambazo ni sawa sawa na hewa tunayovuta sisi ni oxygen. Kwa hiyo gesi hii ipo katika mfumo wa gesi, lakini ambayo inaweza kugeuka kwa mfumo wa kimiminika, na ndio maana ikawa ni rahisi kuhifadhiwa katika mitungi, na inatumika mahotelini, inatumika majumbani, inatumika viwandani. Kama nilivyozungumza awali, ni gesi ya kupikia, na alhamdulillah mpaka sasa hivi Zanzibar tuna kampuni nyingi sana za gesi ya kupikia.
Aha. Sawa. Mnafanya jitihada kuhamasisha watu kuegemea zaidi ili kutumia matumizi haya ya nishati ya gesi na wakaacha zile nishati za kizamani, kwa mfano mkaa na kuni. Tafiti yenu imeona nini hasa katika matumizi ya nishati nyingine tofauti na gesi?
Tunajua kwamba binadamu zaidi tunategemea hewa, oxygen. Na tangu tunasoma maskulini tunafahamishwa hilo kwamba miti inatoa oxygen, inavuta carbon dioxide, sisi tunatoa carbon, tunavuta oxygen.
Carbon dioxide. Oxygen.
Na tunajua kwamba tunapozungumzia kuni, tunapozungumzia mkaa, vinatokana na ukataji wa miti, na tunakata miti kiholela, maana yake tunaharibu mazingira. Kwa hiyo ili kuweza kulinda mazingira yetu, tunahamasisha tuje upande huu zaidi, tutakapokuwa hatuathiri kiumbe chingine chochote, lakini mambo yetu yakawa yanaendelea. Sio tu kuathiri, lakini hata tunajua sasa hivi tumetaalamka, watu wanaenda makazini asubuhi na jioni. Kwa hiyo pia ule uharaka wa mapishi ili unoge zaidi, unapotumia jiko la gesi, manake unapika mara moja, umerudi kazini saa 10, unapata muda wa kuandaa, kumwandalia baba nyumbani, ukapika chakula kizuri na kwa haraka zaidi.
Aha. Birama, mimi ni mpishi mzuri sana na natumia nishati hiyo ya gesi katika shughuli zangu za kupika, na naona majirani na hata watu ambao naweza kusema naambatana nao katika shughuli zangu, na wakuta pia wanatumia na wanaelewa matumizi ya swala kama hilo. Lakini ni yapi hasa matumizi sahihi ya gesi hizi za kupikia majumbani?
Ili useme matumizi sahihi, manake iwe wewe mtumiaji umekubali kufata masharti sahihi, kwa sababu kila kitu kina mipaka yake, kila kitu kina, yani tunasema kina misingi ya kukifuatilia zaidi. Hata umeme, ukiwa na matumizi mabaya ya umeme hautokuwa rafiki kwako wewe. Tunasikia kuna simu zinaripuka, sijui unapoweka katika socket huku unaongea nayo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina utaratibu wake. Kwa hiyo matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia ni kufuata misingi sahihi pale unapoenda kununua gesi, ikiwa ni mara ya kwanza au ni mzoefu pengine hukubahatika kupata ile elimu yake, basi tumia dakika 2-3 kuweza kupata elimu kwamba okay, hii gesi mimi ninaiunga vipi, natakiwa niiwashe vipi, pa kuwashia wapi, ninapowasha niwe na mazingira gani rafiki ya kuweza kuwasha gesi yangu, na hapo utakuwa gesi yako itakuwa ni salama zaidi.
Ina maana kwamba pale unapoenda kununua kwa wakala, wakala ndo ana uwezekano wa kukupa maelezo hayo.
Ndiyo, anaweza kukupa maelezo hayo.
Sawa, tahadhari ipi ambayo natakiwa kuichukua kama pengine mimi ni bodaboda tu nimetumwa nikachukua mtungi wa gesi, au mimi ni mtoto tu nyumbani nimetumwa, au mimi ni mzazi nimetoka mwenyewe kwenda kununua gesi, kutoka pale ninapoichukua mpaka kufika nyumbani, tahadhari zipi za msingi ambazo natakiwa kuzingatia ili tusije kuingia katika majanga ambayo tunasikia sikia taarifa tu, mara mtungi umeripuka, mara na nini, yote hayo yatakuja huko, lakini kwanza tuanze kwenye hii tahadhari yenyewe.
Asante. Nafikiri tuliangalia ile makala pale mwanzo, imetuonyesha kidogo yule bodaboda wa mwanzo alipakia vipi gesi yake, lakini bodaboda wa pili amepakia vipi gesi yake.
Kailaza hivi.
Hiyo ni changamoto inatukuta kweli katika mitaa yetu. Tunaagiza sana mabodaboda, baba mwenyewe anaweza karudi kazini akapakia gesi juu akaweka polo la mchele chini, kaeka mtungi gesi juu akaweka polo la mchele, akahisi ni sawa, lakini Gesi, mtungi wa gesi tunajua kwamba umesimama na tunatakiwa tuupakie ukiwa vile vile umesimama, kwa sababu mule ndani tumesema kuna kimiminika. Kwa ikiwa kama mtungi ule umesimama, hata kama kutakuwa kuna mabonde, ina maana kile kimiminika kitakwenda hivi, hakitokwenda hivi zaidi. Lakini tukiupakia ukiwa umelala, ina maana ule mtungi utakapokuwa unatikisika kwa mfumo wa kwenda na kurudi, kuna kitu ambacho kama umesema ni mtumiaji mzuri, ni mpishi mzuri. Kwa hiyo unapounga gesi yako, ukifungua kile kipira cha juu utakuta kitu kama cha gold, muda mwingine kama cha silver, kile tunakita valve.
Ambacho kinapitisha moto.
Tunakita valve. Kwa hiyo kile kimeungwa na kimeungwa kinakuwa kama na kipira cha kuungia. Kwa hiyo utakapokuwa umepakia pengine kwa mtikisiko wa hivi wa yani kwa umeilaza, inaweza ikapelekea ile valve pengine kupanguka au ikapelekea mvujo. Mvujo ambao unaweza ukasababisha spark, ukikutana na chanzo cha moto ukapelekea ajali. Lakini sio hivyo tu, manake unawezekana ukachukua kwa muda ule ukafika nao nyumbani, pengine wakati umeenda kununua mama anakusubiri kesha kata vitu vyake, ikafika na kuunga na kuanza kutumia, wakati tayari pengine kumesababishwa mvujo umetoka wa gesi, inaweza ikaja ikawa hatari pia.
Aha, sawa, nimechukua tayari. Kwa hiyo ina maana kwamba ninapochukua pale ili kwenda nao nyumbani, ina maana ni usimamishe.
Yeah, vizuri zaidi. Na kama utaona tulizungumziwa pale kwamba kuna na yale magari maalum ya kusambazia gesi, ya kupelekea gesi, na ukiona kuna kitu kama cages, kama chanja zimepangwa. Lengo la kupangwa chanja zile ili mtungi wa kwanza na wa pili usigongane. Kama nilivyozungumza mwanzo, kuna vifaa vimewekwa pale, vimesetiwa. Kwa tunaweka vile usigongane ili usisababishe mchubuko au ukasababisha pengine kifaa kikaharibika. Kwa ni vizuri tukasafirishia gesi kwa magari kama yale. Na sasa hivi pia kama utapita unakuta mabodaboda yamewekwa kama madude pembeni humu, ambapo madude yale ukitia gesi, mtungi wako wa gesi unakaa vile vile mpaka unafika nyumbani. Kwa ni vizuri tukuwa na madude kama yale, bodaboda za aina ile, ndio tukasafirishia zaidi gesi zetu.
Umefika nyumbani mtungi, na sasa hapa tahadhari zipi nizichukue?
Kwanza kuhakikisha mtungi wako umeunganishwa vizuri. Tujue mtungi wenyewe. Mtungi wa gesi kuna parts, kuna sehemu zake za kuweza kuzijua. Kwanza kuna kama kile kinaitwa, watu wengi wanaita header, kile kidude ambacho kinatoa moto chenyewe, kichwa.
Kichwa.
Lakini kile kichwa kina na regulator yake. Regulator utaona kama watumiaji wa gesi ndogo ndogo hizi za kutumia hapo kwa hapo, kama kichuma cha kuwashia, kupandishia na kushushia moto.
Na kuzima.
Lakini pia kuna kile kivalve nimezungumza awali, kinaweza kikuwa cha gold au cha silver. Kwa hiyo kwanza uhakikishe kwamba ule muunganiko wa ile gesi yako umeunganishwa vizuri. Na kama utakuwa unatumia pengine gesi kubwa, mtungi mkubwa wa gesi, maanake kutakuwa kuna jiko mbali na ile gesi. Hakikisha ile pipe yako pia nayo imechomekwa vizuri. Kwa upande wa gesi kubwa utakuta kuna kiplastiki kimezungushwa, kwa hiyo unakuwa unachomoa, unachukua ile regulator yako, connector yako, unaichomeka pale kwa ajili ya kuwashia. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ile tumeikaza, hakuna mvujo wote ambao unatoka. Na ni vizuri jiko lako likawa juu, mtungi wako ukawa chini. Usije ukaja ukaweka chanja ya mtungi wa gesi ikawa juu, gesi ikawa chini. Kwa nini nazungumza hilo?
Kwa nini?
Nimezungumza awali kwamba gesi ni kimiminika. Ikitokea mvujo, jiko likiwa chini, gesi ikiwa juu, manake maji, yani kile kimiminika kitatoka kwenda kwenye jiko ambapo kule kuna moto tujue. Badala yake kama jiko litakuwa juu, gesi ikiwa chini, manake hata kama kutatokea mvujo, rahisi wewe kujua kabla ya kufika kunako chanzo cha moto. Hauwezi maji yale kupanda juu, yatashuka chini.
Aha, sawa. Kuna baadhi ya nyumba unapoona ile mitindo yake ya mfano sehemu ya jiko, ya ukumbi, unakuta sehemu ya jiko mara nyingi sana wanakuwa wanaweka vitu vingi sana pale. Kuna kabati, mara kuna chanja fulani hivi imekaa. Yani kwa kiufupi na sisi tunavyopewa maelekezo kwamba hata ile gesi unapoiweka uiweke sehemu ambayo kutakuwa kuna hewa ili isije ikajaa ile pressure. Lakini sasa katika nyumba nyingine unakuta kuna dirisha dogo tu, halafu kuna mkanganyiko wa vitu mbalimbali, vyombo, kabati na nini, kiasi ya kwamba ukiingia pale ukiingia tu unakutana na joto, na wakati mwingine pengine wanatumia balbu ile ya manjano ndoho inakumaliza. Sasa Kiwango gani ambacho unatakiwa ukizingatia hasa cha hali ya hewa ili gesi yako iwe salama katika ile eneo husika ambalo unaweka?
Hivyo ulivyoniambia kwamba kunakuwa na vyombo vingi. Kuna sehemu nilikwenda nika experience mwenyewe nikagundua hilo kwamba yeye alichimba kwa vile anaiogopa gesi na anataka kutumia gesi, alichimba kama handaki, kama cage, alafu akaeka na mfuniko juu. Ina maana ilikuwa kama kwenye shimo, ndani ya shimo, alafu ikafunikwa, kitu ambacho sio sahihi kwa sababu hewa inakuwa haipati kuzunguka.
Haipati kupita.
Sawa na humo, sawa, tunajua kwamba kuna majiko ya kisasa na mara nyingi wanawake tunataka tuoneshe urembo wetu katika majiko yetu, na kama utaivuta picha ya jiko la kisasa linavyokuwa, makabati unavyosema mwenyewe, alafu kuna sehemu ya kuweka kuka, wengine wameweka kuka juu, alafu chini ndio sehemu ya kuwekea jiko lao. Wengine wameweka mitungi ya gesi wanakuwa wanaiweka nyuma. Kuna kesi moja niliwahi kuipata, ana nyumba yake sehemu ya kuwekea kuka, hana kuka, ana ile kuka la juu ya meza. Kwa hiyo kaliweka kwenye meza pembeni. Wakati anachoma kwenye kuka na switch iko katikati pale, huku amewasha jiko lake la gesi. Ina maana huku kuka linafanya kazi, umeme unatembea, huku gesi inafanya kazi, na iliwekwa katika moto mkubwa, na bahati mbaya kile kichwa chake kilikuwa kina changamoto, kwa hiyo ilitoa moto. Bahati nzuri akawahi kuizima. Wakuja kunambia, nikamwambia kwa sababu umeweka karibu na chanzo cha moto. Tunapojaribu kuweka mapambo ya majiko yetu, tujaribu pia kuangalia na usalama wetu. Tuchukulie pale alipoweka jiko la gesi, angeweka jiko la mkaa au angeweka jiko la kuni ambapo linatoa ndimi na ndimi zinafikia katika soketi ya umeme, kitu ambacho kinasababisha hatari. Kwa tujaribu kupamba majiko yetu, tuyaweke majiko yetu, lakini alau kuwe na madirisha, hewa ingie na kutoka. Tunajua kwamba sasa hivi ili uonekane una maisha bora, manake uwe na mavioo. Tumekuwa tunaweka mavioo mpaka milango ya jikoni ya vioo, madirisha ya jikoni ya vioo, ndani kunakuwa tubwi tubwi. Kwa mfano tu kwenye lile jiko la vioo, umewasha jiko la stove. Nikisema jiko la stove unalelewa? Yale majiko ya Mchina.
Lile la zamani nakumbuka.
Umelizima lile, moshi wake kweli utaweza kukaa ndani? Kunakuwa hakuna hewa, harufu kali sana.
Harufu.
Kwa tujaribuni tunapotumia gesi, sio gesi, chanzo chochote kile cha umeme, tufungueni hewa iwe inaingia na kutoka, tuhakikishe eneo liwe lina hewa ya kutosha.
Katika uzoefu wenu mmebaini hasa wananchi wanakosea wapi pindi wanapotumia hizi gesi zao nyumbani, mpaka tunakutana na matukio mara kwa mara ya uripukaji wa hizi gesi na kusababisha moto?
Hatupendi kusoma, hiyo ni changamoto kubwa. Sio tu yani, tunapozungumzia tusizungumzie, tuangalie kwa vitu vya karibu tu. Unaweza ukanunua kitu leo, katika kitu kile ukapewa kile kikaratasi cha maelezo, ukatumia kile kitu bila ya kusoma maelezo. Kwa hiyo changamoto kubwa tunakuwa yani tunajifanya tuna haraka za maisha, lakini hatuangalii usalama wa kwetu sisi binafsi.
Sasa ukisema tusome, wakati mwingine ile mitungi sisi tunarisishana, ni kwamba mtu tu anahama katika nyumba yake anahamia nyumba nyingine kwa sababu ana mtungi ule sio wa kilo 25. Anaamua tu nigee mie huo mtungi, inabidi mimi nikienda kuchukua nikiurithi pale, jukumu langu itakuwa ni kwenda kubadilisha tu. Sasa hayo maelezo nitayapata wapi?
Sasa ina maana huo mtungi umechukua hujui kuutumia? Kwanza tunajiuliza, ina maana ule mtungi wako umechukua mtungi hujui kuutumia, utautumiaje? Au ndio hivyo wanavyosema mwenyewe utautumia kimazoea. Ndio pale niliposema unapoenda kujaza gesi, jaribu kujiuliza maswala mawili matatu. Kwa mfano, katika mitungi ya gesi kuna expired date pale, kuna namba ya kwamba mtungi huu hautakiwi kutumika tena. Lakini utakuta mtu anatumia gesi pengine miaka yote hiyo hajui hiyo namba iko wapi. Kuna ujazo katika mtungi wa gesi, kuna ujazo wa gesi katika mtungi ule, lakini ndio hivyo hivyo mtu unatumia mtungi ule hujui. Kiukweli tunajifanya tuko busy na maisha yetu, tunashindwa kuangalia vitu vya msingi, lakini tunatakiwa kila tunachokitumia katika maisha yetu tuhakikishe kwamba tumekifahamu ndipo tuingie kukitumia. Na elimu inapatikana, kuna vipeperushi kama unaona katika kila maonesho tunakuwa tunashiriki katika maonesho, lengo ni kutoa elimu, tunasambaza vipeperushi. Lengo la kusambaza vipeperushi vile mtu anapata anajisomea kuweza kujua, na kuna kipeperushi haswa cha matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia. Na Katika kipeperushi hicho kimeelezea kwamba unaponunua mtungi wako wa gesi usitumie mtungi wa gesi ambayo umetengenezwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa mfano kwa sasa hivi ukanunua mtungi wa gesi uliotengenezwa 98. Utaujuaje kama huu umetengenezwa 98? Katika mtungi wako wa gesi utakuta kuna duara imezungushwa, alafu ndani kuna namba. Ile namba iliyozungushwa duara maana yake ndio mwaka uliotengenezwa mtungi ule. Kwa mfano mtungi umezungushwa 20 ukazungushwa duara, ina maana mtungi ule umetengenezwa 2020. Kama umezungushwa 90 maana yake umetengenezwa 1990, kitu ambacho utakuwa mtungi ule umesha expire. Lakini vile vile utakuta kuna namba alafu kuna desimali. Kwa mfano 14.5 maana yake ni ile gesi pamoja na mtungi wake ina ujazo wa 14.5 kilogram.
Aha, sawa. Rahma, tarudi tena na hivi sasa moja kwa moja nafasi ni ya mtazamaji kuangazia sasa kile cha wote kama ni sehemu ya wadhamini wetu. Na tumekukaribisha hapa. Hii ni awamu ya pili ya kipindi chetu cha Dira na tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia. Tupo na Rahma Hassan Thabit, afisa uhusiano. Rahma, sasa wakati nimefahamu au nimegundua kwamba kuna harufu ya gesi inatawala na imenifikia mimi, hatua ya mwanzo ambayo natakiwa niichukue ni nini ili nisiingie katika majanga au madhara ambayo tunayasikia katika vyombo vya habari?
Asante. Kwanza mtazamaji anatakiwa aelewe kwamba gesi haina harufu. Ile harufu ambayo wewe unaisikia imewekwa makusudi, lengo ni kukujulisha ambapo kunatokea mvujo wa ile gesi husika, na harufu yake imekaa kama ya ibovu hivi, yani kama harufu ambayo inakirihisha. Kwa hiyo kwa mfano upo ndani mwako umekwenda na ukasikia harufu ya gesi, cha kuzingatia kama umewasha jiko lako, kwanza lizime. Zima jiko lako, ikiwezekana kama ni mtungi mdogo, kama ni mtungi mkubwa, chomoa regulator yako, connector yako ile. Ukisha kuichomoa, kama umewasha taa usizime, na kama umezima taa usiwashe. Fungua madirisha, ikiwezekana mtungi wako utoe nje, hewa izunguke, then rudi kwa aliyekuuzia kwa ajili ya maelezo mengine.
Aha, sawa. Na baada ya hapo sasa, pindi imetokezea lile janga, pengine tumo ndani, mtungi ule tayari umeripuka pale, mimi nifanye nini hasa ambacho kama ZURA mnanishauri? Mimi ni mdau wenu.
Kwa mtumiaji yoyote wa gesi tunamshauri katika nyumba yako hakikisha una kidoo cha mchanga mkavu, kwa sababu tunajua wengi wetu majumbani kwetu hatuna vizimia moto, namaanisha fire extinguisher. Hatuna. Vizuri kuwa navyo, hususan kwa mfanya biashara, maana utakuta hata mtu ana majiko matatu manne ya gesi anauza chipsi, lakini hana fire extinguisher, hana mchanga mkavu. Kwa nini nimesema mchanga mkavu? Moto wa gesi hauwezi kuzima kwa maji. Utakapozima kwa maji, maana yake utakuwa unazidisha tatizo. Kwa hiyo either uweke mchanga wako mkavu, unapotokea spark ya moto kama hiyo unazima kwa mchanga mkavu wakati unaendelea kutafuta msaada, au ikiwezekana blanket lile la kuzimia moto pia unachukua blanket lako unalifunika. Utakapolifunika maanake kutakuwa hakuna hewa ya kuingia na kutoka. Na haya nadhani yako maalum yanapatikana katika kikosi cha zimamoto na uokozi. Hapo ndo utakuwa wewe umejiweka katika mazingira salama, na sio umeingia jikoni umekuta moto unawaka ndio unatafuta simu utafute mtu wa kumsaidia, wa kukusaidia, kwa sababu simu ni chanzo cha moto. Kwa hiyo maana yake utakapoanza kutumia simu utauvuta ule moto zaidi uje kwako wewe, au kama taa zimezima, utakapoenda kuwasha taa, kile kitendo cha kuswitch on maana yake kuna nishati pale imetembea ambayo inaweza ikasababisha mwako zaidi.
Aha, sawa. Na yote hayo ambayo natueleza, najaribu kujenga picha. Inaonekana Mamlaka ya Kudhibiti Huduma za Maji na Nishati hapa Zanzibar imejikita zaidi kwenye swala la kutoa elimu Kufahamisha watu na kujuza watu mabadiliko ya bei za mafuta, petroli na masuala kama hayo. Lakini kabla ya kuja hapa ZBC, nyinyi mna mikakati gani au mmetumia njia gani kuhakikisha kwamba hii elimu ambayo umeizungumza leo wananchi wote inawafikia au jopo kubwa la wananchi ambao ni wadau wa matumizi haya ya gesi inawafikia?
Nimezungumza awali kama tuna mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama utafuatilia jana tu tumefanya ukaguzi wa maji.
Wengine ndo hawana hizi simu kubwa.
Tunafanya vipindi katika matelevisheni, lakini vile vile tunakwenda hata katika redio jamii. Nazungumza redio jamii, nafikiri utakuwa unanifahamu. Kwa mfano Makunduchi, Tumbatu, Kati, Kilimani pia kwa redio jamii.
Kilimani, Habari FM inaitwa
Habari FM ndio kwa ajili ya maeneo ya mjini. Lakini pia vile vile tunakwenda Micheweni na mkoani. Lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kwamba mwananchi wa chini anapata elimu husika juu ya huduma zote ambazo tunazidhibiti. Sio hivyo tu, tuna mpaka mikakati ya utoaji elimu. Tunatoa elimu kwa ngazi za mikoa, kwa ngazi za wilaya mpaka shehia. Tunakaa nao, tunawapa elimu, tunasambaza vipeperushi vyetu, lakini kama nilivyozungumza awali kwamba tunashiriki katika maonesho. Lengo letu ni lile kuhakikisha mwananchi wa chini anayetumia huduma tunazozidhibiti anapata elimu sahihi ya matumizi ya zile huduma ambazo yeye anazitumia kwa kila leo. Na huduma zetu bahati nzuri ni tuseme huwezi kuziepuka, kwa sababu ukija maji huwezi kuishi bila maji, maji ni uhai. Ukija umeme ndio unaokung'arishia maisha yetu, lakini ukija katika matumizi ya nishati, gesi, mafuta ni vitu ambavyo tunavitumia kila leo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kila panapo upenyo wa kuweza kumfikia mwananchi wa chini, tunautumia na kuhakikisha tunaitoa elimu kila leo kwa zile huduma sisi tunazidhibiti.
Katika hayo uliyozungumza na umetaja msamiati hapo upenyo ili mumfikie mwananchi wa chini. Lakini huyu mwananchi ndiye ambaye anakwenda kwa hawa mawakala ambao wanauza hizi gesi zenyewe. Kuna gesi mbalimbali ambazo zinauzwa, lakini zote tunasema ni gesi hizo ambazo wenyewe mnasimamia. Ushirikiano wenu upo vipi? Ni wa kiasi gani na hawa mawakala ambao wanauza hizi gesi na kuzisambaza?
Kwanza
kwa sababu sisi tunataka tumguse sasa huyu mwananchi wa chini.
Sawa. Kwanza kabla ya kuanza na yule muuzaji wa rejareja, tunahakikisha tunaenda vizuri, tunaenda sambamba na yule supplier wake, yule anayemsambazia gesi ile na yule ambaye anaijaza gesi ile, kuhakikisha mazingira yote ya kujaziwa gesi yako sawa, kuhakikisha kwamba hata usambazwaji wa ile gesi kama nilivyozungumza awali, kuna makampuni ambayo yanasambaza gesi na yana magari maalum ya kusambazia gesi zile, lakini kuhakikisha kwamba mwananchi muuzaji wa rejareja anayeuza gesi ile katika mazingira mazuri. Na kama utapita katika wauzaji wengi wa rejareja unakuta wana mpaka zile certificate za fire, kwa wanapoweza ili uwe na duka la gesi uwe na certificate ya fire, kwa maana kwamba fire wenyewe wawe wanakutambua kwamba huyu anauza kitu cha nishati.
Kuna hawa wenye hali ya maisha ya chini, kipato cha chini, pengine wamekodi tu zile nyumba za kupanga, amekodi chumba kimoja, nyumba hiyo ina vyumba 6, kila mmoja kakodi mule, lakini mmoja kati yao au wote wanatumia majiko haya ya gesi. Na pengine unakuta, mimi mazingira kama hayo nishakuta, mtu unakwenda katika nyumba ambayo pengine amekodi, kakodi chumba tu, umo ndo jiko, umo ndo sehemu ya kulala, umo ndo sehemu ya ukumbi. Sasa ukikutana na mazingira kama haya, unamshauri nini huyu? Yeye analala na gesi chumba kimoja.
Kulala na gesi chumba kimoja ikiwa iko katika mazingira salama ni jambo jingine, lakini kwanza wewe uhakikishe usalama wako unapatikana ipasavyo. Nilikupa mfano mdogo tu mwanzo kwamba tusiangalie wale waliokodi, hata wanafunzi wa vyuo. Unakuta mwanafunzi kakaa chumba cha hostels, wanakaa wanafunzi 4, 5, 6. Alafu umo umo mna vitu wanavyopikia na wanapikia umo umo. Nikakupa mfano tu wa lile jiko la stove, lile jiko la utambi lile. Ukilizima kwenye kile chumba, angalia moshi wake unakuwaje. Kwa hiyo kwanza tuangalie usalama wetu.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba inawezekana mtu ana chumba kimoja, humo humo jiko, humo humo ukumbi, akaweza kuiweka gesi yake au ule mtungi wake vizuri bila kuleta madhara,
ikiwa kama mazingira uliopo ni salama. Kama utakuwa unafuatilia mtungi wako, hautoi harufu, unajua kwamba mtungi wangu wa gesi uko salama, umezima vizuri wakati wa kufunga jiko lako, ukiwa salama hauna shida. Kama utakuwa na harufu zile, manake ni kipengele chingine hicho, lakini mtungi wa gesi upo salama.
Unaweza kutudokolea sasa sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha au inavyogusa zaidi kwenye haya matumizi ya nishati hii ya gesi?
Juzi tu wizara yetu ilifanya utaratibu wa upandaji wa miti. Lengo ni kuimarisha hali ya Zanzibar, lengo ni kuimarisha mazingira ya Zanzibar. Na tunaposema tunahamasisha matumizi ya gesi ni ili tutakaponyanyua gesi, manake tunarudisha chini ukataji wa miti. Sasa hivi kumekuwa na ukataji wa miti kiholela, mazingira yamekuwa hayapo, yani hayako mazingira mazuri. Kwa mfano kuna mti kama pilipili doria, nadhani udogoni mwangu mimi nimewahi kukula ile tunda, lakini sidhani kama watoto wa siku hizi wanalijua. Hata hizi furu pia nazo zinapotea. Kwa hiyo tunafanya kazi sambamba na serikali kupambana na uwepo wa miti na watu kutafuta nishati mbadala ya kuweza kutumia kama ni gesi au umeme.
Aha, sasa hivi. Kwa hiyo kwa mazingira yote sasa na hali ya utumiaji wa gesi sasa hivi mnaionaje kwamba inaongezeka au kuongezeka kwa hii hali ya matumizi ndio kuongezeka pia kwa majanga ambayo tunayasikia katika vyombo vya habari?
Lakini vile vile kuongezeka kwa elimu ni kupambana na hayo majanga ambayo yanatoka katika vyombo vya habari. Na ndio maana tunapambana zaidi. Kama utasikia pia tunakuwa na campaign kila mwaka kuhakikisha kwamba tunauza gesi kwa wanavijiji, kwa wananchi kwa bei ambayo itakuwa simuumizi mtoa huduma, lakini vile vile simuumizi mwananchi. Lakini kabla ya kumpa gesi ile tunatoa elimu. Sisi hatuna kampuni ya gesi ambayo tunauza ZURA. Letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata elimu stahiki juu ya afya na usalama wa ile bidhaa ambayo yeye anaweza kuitumia.
Mnadhibiti.
Na ndio hapo sasa tunatumia nafasi ile kufanya tunasema outreach, kufikia mwananchi, kuweza kuhakikisha tunampa elimu na kunyanyua wimbi la watumiaji wa gesi zaidi kuliko na watumiaji wa mkaa na kuni.
Aha. Samahani kidogo hapa inabidi ni dokoe ili nipate taaluma zaidi na mtazamaji anayetutazama hivi sasa na yeye anufaike. Tumeona kwamba kuna mabadiliko, na mabadiliko haya simaanishi kwamba labda uzungumzie zaidi kwenye bei tu, hapana. Lakini ninachotaka kufahamu ni kwamba kuongezeka kwa bei ama kupungua kwa bei hii ya gesi inasababishwa na nini? Nyinyi kama mnaodhibiti masuala ya huduma hizi.
Kwanza tuelewe kwamba asili ya gesi nimezungumzia mwanzo ni crude oil, ambayo yote asili yake ni petroleum products. Ni kama jiwe ambalo linachimbwa then linakuwa reheated. Kila likuwa reheated maana yake kuna product inapatikana pembeni yake. Kwa hiyo hii nayo ni moja ya petroleum products. Na tunajua sasa hivi tuna changamoto nyingi, kupanda kwa dola, soko la dunia limebadilika. Kwa vyote hivi imekuwa ni kama changamoto, imekuwa ni changamoto ya kuweza kupelekea hizi bidhaa kupanda na kushuka kila leo.
Aha, sawa. Pengine tutapata muda tena kuzungumza, lakini muda wetu unatuacha mkono. Sasa hebu mwambie sasa yule mtumiaji wa gesi, kama ni mdau wenu mkubwa, labda unamshauri nini na unamwambia nini kama itakuwa ni sehemu ya zawadi kwake?
Kwanza tupende kupata elimu kabisa. Tusikubali kitu chochote kile kukitumia bila ya kuwa na elimu nacho. Na ndio maana tumeshauriwa kwamba tafuteni elimu ijapokuwa China, kwamba elimu ni muhimu. Lakini jengine kwamba usione tabu kuuliza. Uliza kadri mpaka utakapofahamu, na utauliza kwa njia mbalimbali. Hata unaweza ukafika ofisini kwetu Maisara katika jengo la ZURA, ukaja katika ofisi ya uhusiano, tukakaa na wewe tukakupa maelezo, au ukatupigia simu kwa namba 0774 87 12 12, 0774 87 12 12. Tukapata ule muda wa kama una changamoto yako, tukaweza kukupa maelezo kwamba kipi ufanye na kipi usifanye kwa ajili ya usalama wako kwa bidhaa zote ambazo sisi tunazitumia. Lakini vile vile tunajua kwamba tunataka watoto wetu waishi mazingira ambayo wazazi wetu sisi wameyaishi. Kwa hiyo ili tufikie target ile, tulinde mazingira yetu, tusimamie uharibifu wa ukataji wa miti, tupambane na hilo kisitokee. Tujikite katika matumizi ya gesi. Gesi ni salama, fuata masharti yake, ishi.
Sawa, nikushukuru sana Rahma Hassan Thabit kwa kutujuza hilo. Tumepata taaluma kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya gesi, lakini kwa mara nyingine tutawalika tena ZURA, ikiwezekana ni wewe au yoyote ambaye tutapewa kwa ajili ya kuja kutupa taaluma zaidi kuhusiana na masuala ya umeme. Huko hatujagusa, lakini leo tumegusa masuala ya gesi tu. Kwa mara nyingine tutagusa huko. Nikwambie karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumezungumza kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia, na mgeni ambaye tulimwalika ni Rahma Hassan Thabit. Huyu ni afisa uhusiano kutoka ZURA. Natumai umenufaika na kile ambacho kimezungumzwa. Mimi ni Ali Kinasa. Kabla ya kuondoka leo nikwambie, usiamini kila unachokiona kwenye maisha yako, kwa sababu hata chumvi ya unga inaonekana kama sukari. Endelea kufuatilia shirika la utangazaji Zanzibar. Hasa tutakutana siku nyingine. Asante.